Sema hapo makosa ya kibinadamu hayatoweza kutokea tena, lakini juzi tu hapa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns makosa ya kibinadamu yalitokea na VAR pia ilikuwepo kwa ligi kuu. Unaona kabisa waamuzi hawa hawatafanya yale makosa ambayo walifanya kule.
Hakuna, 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 hakuna. Hiyo kule South Africa, Afrika, hapa Tanzania bara, Tanzania bara. Na ndio maana tuna mama rais wetu mwanamama shujaa Daktari Samia Hassan Suluhu. Wale hawana hata rais mwanamke, sisi rais wetu mwanamke na anafanya kazi, wote tunaiona. Wale wana rais mwanamume, mara leo limemtokea hili, mara kesho limemtokea huku, mara yuko vile, lakini mama yetu Samia Hassan Suluhu yuko sehemu zote. Kwetu sisi mashabiki yupo, kwa wasanii yupo, kwa wenyewe wanahabari yupo, anapiga miguu yote kama vile anavyopiga miguu sasa hivi. Hii kiungo wetu tulompata sasa hivi Debora Fernandes Mavambo, alipaguti ase
Ebara, PASI MILIONI, tunataka utuambie sasa, umekuwa ukimsifia sana Debora, ana kitu gani special ambacho kinasababisha wewe ukae unamsifia Debora muda wote?
anapiga sana pasi, pasi za spidi. Yaani mimi mwenyewe kwanza, pamoja kwamba nitatumia mkalkuleta mkubwa kuhesabu mipasi, kwanza lazima nihakikishe kwanza nimeshiba. Nimeshiba. Yule jamaa inabidi lazima uende naye na kasi. Ana kasi, anapiga miguu yote, ana vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball technique, ana ball full, ana ball brain, yani ana vitu vyote, ball fitness, hakuna ball full, yani amekamilika idara zote. Tangu tumepata, kwa wale wana Simba wenzangu ambao hawajawahi kubahatika kumuona Amis Tobias Gagarino au Malota Soma ball juggler au Ramazan Lene, miguu yake ilikuwa imeingia ndani kidogo namna hii.
Fundi wa mpira, fundi wa mpira.
Kaka, kiungo yoyote fundi achezi rafu. Kiungo yoyote fundi anatakiwa yeye ndo achezewe rafu. Ndio viungo ninavyovijua mimi. So mechi mbili tatu tayari kadi za njano za njano tunafanya kulizana, bwana leo hana kadi za njano, leo anapangwa. Huko tushatoka. Hiyo ndo Simba mpya. Hiyo ndo Simba high class ambayo tunakwenda naye sasa hivi.
Simba yake na Augustine Ogajefa.
Kaka, tena hapo bora nisilirudie hilo jina, mlimi usije ukakatika hapa. Maana yake wachezaji tuliokuwa nao sasa hivi. Na narudia tena kuambia wana Simba wenzangu, dua na sala kila kitu. Usajili umefanyika mkubwa mno, usajili wa kufa mtu. Naoiona Simba yangu ile ile ya miaka ile ya zamani, kila inayekuja mpaka tukaubatiza uwanja wetu wa Shamba la Bibi hapo, uwanja wa Uhuru Shamba la Bibi, naiona kabisa. Lupaso kwa Mwenye Mkuti naiona kupitia ndugu zangu wa Simba Sports Tanzania nzima na mikoa yote kwa ujumla na Afrika Mashariki na Kati na duniani kote. Zetu dua na sala, wasio na wasiwasi na wote, tuombe uzima tu.
Mzee wa PASI MILIONI, fullback ya kulia ameingia Kevin Kijiri, lakini Valentino ameingia kushoto. Kwenye mitandao ya kijamii kumeonekana kama kuna debate hivi, kwa maana kuna wanaosema Valentino kusajiliwa Simba ni sawa, lakini kuna wengine wanasema ule ubavu wa Shabalala hakuna mtu ambaye anaweza kumchallenge wala mtu ambaye anaweza kuingia kwenye kosi. Kwako wewe usajili wa Valentino ni usajili wa namna gani?
Hatari, kazini kwa Shabalala kuna kazi, kazini kwa Kapombe kuna kazi. Katika miaka yote tangu nimepata akili timamu za kujua usajili unafanyika vipi, huu mwaka kwa kweli ni hatari, hatari mno. Lazima timu kuwe na watu wenye challenge kama vile beki Afcon Shabalala, sio beki mbaya, ni beki mzuri, lakini lazima naye aletewe watu kwa sampuli ile. Na beki kama ile pale Nooma unayosema Valentine, naye ana vitu vya ziada. Kwa hiyo vitu vyake vya ziada na yule na yule wakiunganisha, basi inakuwa Simba nguvu moja kama walivyotuachia wazee wetu. Na ukija kwa Kijili huku kama ulivyoona ndugu yangu Baba Esther naye ana challenge ile kisawasawa. Hii ndio inavyotakiwa na mpira ndio unatakiwa uwe kama hivi. Tushatoka kwenye mazingira ya timu iwe kauka nikuvae. Kila mtu awe mpambanaji, kila mtu awe jasiri, kila mtu ajitume ile kisawasawa. Kwa kweli mimi kama mimi sina mambo mengi, hao wachezaji wangu wote ni wachezaji wangu, nawatakia kila laheri, wafanye kazi kisawasawa, kwa sababu wale ni wafanyakazi wetu. Kama sisi wengine tupata bahati kuwa wanachama wa Simba Sports. Kazi yetu kubwa sisi, wale ni wafanyakazi wetu, na wanalipwa mishahara. Wamekuja kufanya kazi ya Simba. Na imani kabisa katika miaka yote kazi ya Simba sasa hivi imekuja kufanyika ile kisawasawa kakaangu.
PASI MILIONI, Kibu Dennis dhidi ya Aishi Salum Manula hawajaonekana kambini mpaka dakika hii na timu iko kwenye maandalizi Misri.
Hilo nawachia wenyewe viongozi wangu ndo wanajua. Wakija sawa, wasipokuja sawa. Kwa mengine siwezi kuyaingilia kivile kakangu.
Lakini wasipokuja haumizi.
Kwa usajili tuliofanya sasa hivi ni usajili wa kisasa zaidi, na mwenyewe unaona. Kwa mfano ukiangalia pale golini sasa hivi na Jakutai, Ayu Black Lady na Meshak yule kipa ambaye anadaka mpaka upepo, watu wote tunaona. Tuna dogo tumemwona kacheza timu ya taifa pamoja kwamba ya Zambia ilikuwa na wachezaji maprofessional, lakini yeye ni mzawa.
Na unaona alivyokuwa na save, unaona alivyokuwa na daka, kama vile unaweza kusema kama huyu Salim ni yeye huyu au ndo Salim huyu kwenye ile nani picha picha ambazo tunazoziona sasa hivi ile mnaangalia angalia. Ndo Salim ndo yeye.
Salim gani tena?
Ndo Salim huyu kwenye picha au ndo Salimu yeye, Salimu yeye. Watu ndo hivyo, unamwona ana quality ya juu na uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo ndo timu ya mpira inatakiwa iwe hivyo. Kusiwe na wachezaji wa kauka nikuvae kwamba kama huyu hayupo tayari shughuli inaambatana na mvua. Hapana. Tumejipanga, tunajiamini kisasa, tofauti na wanavyofikiria. Mwaka huu tumekuja kivingine kabisa kakaangu.
Asante sana.
Pamoja pamoja, tusizalau bajaji ndege tufikishe nyumbani.
Pamoja?
Tusizalau bajaji ndege tufikishe nyumbani.